Swali kwa Mr. Right.
Bila shaka unaweza ukauliza mrembo.
Unaweza kumpenda mwanamke ambaye anakuzidi umri?
Kwani umri ni nini? Tena mwanamke akinizidi umri. Tena mwanamke akinizidi umri. Napenda sana mwanamke wangu anizidi umri. Japokuwa nilikuwa sifahamu umri wako, kwa sababu ukinizidi umri utakuwa na IQ kidogo, kwa sababu wanawake akili zenu tofauti na wanaume. Unajua unaweza kuwa wanaume wawili ukafananisha na wanawake 50, kwa sababu wanawake kidogo akili zao, sio kwamba nawatoa akili, hapana, naomba mnisamee kina dada, ila wadada akili zao ziko chini ya wanaume, na ndio maana tunawaoa hawatuoi. Na ndio maana sisi tunatoa ruhusa hata ukitokea msiba wa mama yake mzazi.
Mimi mdogo wangu Mr. Right, Mr. Right.
Naam.
Listen to me mdogo wangu.
Yes.
Mimi mpaka saizi nasema katika vitu ambavyo tulifunzwa visicheleweshe hadi ni vitu vitatu. Mtu akifa azikwe kwa haraka. Unaona vizuri, lakini katika mojawapo pia mtu akitaka kuolewa na unaona kuna kheri, basi pia olewe kwa nini? Kwa haraka. Mimi nachoona Dishan, Ashamsi matusi. Unataka upate nini tena, gunia la misumari ubebe? Naongea mimi kwa hekima nilionayo. Si wanaume wote watakuwa bora kama unavyomuona huyu anavyosema. Sio kwamba labda amekuona wewe ndo mwanamke wa mwisho, ila ni moyo unaozungumza hapa. Mimi niko hapa kukusii. Kukaa hapa mbele naye kama unauza mchele sio vizuri. Sawa? Ikikupendeza, mimi kama kaka yako mkubwa nimekuzidi. Nimekuzidi dhambi, mateso, maumivu, mapenzi, umri, na kuomba. Disha, nenda mbele rudi nyuma. Mwangalie kaka tu machoni. Naomba mwangalie tu machoni mara moja. Ganda mpaka nitapokuambia. Mwangalie machoni. Mwangalie machoni. Hebu tia ile roho ya umama. Wewe ni mama, umezaa mtoto.
Mkuu samani, naona kama ashaelekea, naona ananionea aibu. Dalili za mwanamke kukubalia ni aibu, naona anaanza kunionea aibu.
Nini tena mkubwa mita maneno yangu utakunizalilisha mtu mzima?
Mpe mic.
Dr. Kumbuka, naomba tu nikuulize swali, wewe unaweza kumpenda mtu ambaye umpendi?
Dishan, kumbuka.
Inatokea, inatokea Dishan. Wewe umpendi. Kwa nini umpendi?
Sasa kumbuka, ngoja tusifanye mlolongo uwe mrefu. Ndio, hapana?
Hapana.
Aya.
Rudi pale.